Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh, Kibona.
Kibona, umefuata nini hapa?
Wewe mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, walitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani
Wewe
Kaka,
una shida gani?
nilikuwa nakutamani muda mrefu sana na siwezi kuichezea hii nafasi ya leo niliyoipata.
Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona. Haiko sawa.
Kibona, hapana. Sogea huko. Hapana Kibona.
Brighton, unaumiza Brighton. Wewe una matatizo gani? Na mbona unamtaja Kibona kwa ndoto yako nini?
Nafikiri ndoto tu Maria. Kwani kitu gani kimetokea? Okay, tulale basi. Pumzika.
Washirika, hii nyie mzee Chandu wa moto, kilichonikuta nashindwa hata kusimulia. Kanipelekea moto, kanipiga mikombola. We usicheke, sio mazuri. Meno sasa na nje yote mbili, eti meno sasa na nje, meno sasa na mbili yote nje. Keleni domo kapochi.
Mkuu, na wewe umenyukwa, umetandikwa hata wewe mkuu, zamu yako. Maana sisi tulitandikwa kwa tucheka, ukamcheka mpaka kibweche kapigwa mdomo kama pochi, na wewe umekung'utwa.
Kele usicheke.
Haiwezekani na wewe kiongozi wetu kapigwa kweli, na tunakutegemea wewe.
Yaani mpaka nashindwa kushangaa. Hapa cha kufanya jamani, inabidi tukusanye miguvu, tujichangishe changishe. Ukinipa kinguvu chako na wewe ukachanga kinguvu chako, tukakichangisha tukawa wote pamoja. Yaani tunagusanisha asi na chanya, gusanisha asi na chanya, gusanisha chanya kwa chanya. Mama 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 mama.
Sasa mkuu, huyu mzee Chando ujio wake basi sisi shida tupu. Ukiloga yeye anapoa. Itakuwa mpaka lini? Tunashindwa kupata nyama. Toka amefika yeye tunazimisi nyama, hatujala. Kwa sababu gani mzee Chando tusimfanyie kampeni tukamuondoa katika umji? Huu mji kaja kwa uchafua mzee Chando hauna hata amani kabisa. Yaani ujio wake sisi shida tupu, hatuna raha. Kwa nini tumshindwe mtu mmoja?
Twendeni sasa tukampelekee moto, tujichange change na viguvu vyetu.
Sawa.
Akatui!
Tulia hivyo hivyo. Tulia. Usithubutu kuongea chochote. Jaribu kuongea tunachinja shingo yako. Haya, sikiliza maelezo nitakayokupa. Haya, nyanyuka hapo. Nyanyuka. Nyanyuka. Ongoza njia. Tembea. Ha. Mzee vipi tena? Wakati cha. Tembea.
Unataka Salome nikufanyie nini? Mpaka unijue kwamba mimi ni mwizi wako.
Samehe babu.
Hebu nisikilize kwa makini sasa. Hivi Salome, una matatizo gani wewe? Hivi kichwa chako kweli kiko salama hiki?
Naomba nisamehe babu.
Nikusamehe mara ngapi?
Tumeondoka vizuri hapa, tunaelekea nyumbani. Nimefika njiani nikakwambia ngoja nikajisaidie, alafu unatoroka tena unarudi huku tena huku huku.
Nisamehe babu.
Acha bwana upuzi wako bwana. Mimi nishafika hatua nitachoka kukusaidia Salome. Acha upumbavu huo. Unakupenda sana huku mjini eh? Eh. Utaki nadhani kwenda kijijini wewe. Sasa nikupe taarifa. Hawa vijana waliokuja hapa wametumwa na mumeo. Waje wakuchukua wakupeleke sijui wapi.
Leo uchomoki, ukisimama nchale, ukiinuka nchale utoki. We bwege ulinibahatisha tu. Leo nimejipanga, tumekuja lundo wengi kama mchele. Yaani leo umeingia kwenye 18 zetu, ukiinama nchale, ukiinuka nchale, tunakupelekea moto tu. Mwangalie na midevu yake, midevu utafikiri kabandika pilau, ndevu ka shamba la mpunga.
Enyi wakubwa zangu, hivi vita ni vikubwa. Kaja mmoja lakini wameongezeka wawili kwa watatu. Nipeni nguvu na ikiwezekana niwasambaratishe kabisa.
Mrembo, unajua pale ulinipagawisha sana.
Acha basi.
Na ndio maana sikuona hata aibu kumtuma mtu aje akuite.
Na wale wanawake walikuwa nao pale.
Achana nao, usiwazungumzie wao. Achana nao kabisa.
Nisiongee wakati ulikuwa nao.
Wale mimi nilikaa nao tu, lakini wewe umewazidi, una kitu tofauti unajua eh? Umewazidi sana. Yaani umenipagawisha hata sikuwa na aibu. Na matumaini leo utanipa huduma nzuri.
Leo nitakuburudisha.
Eti?
Kazi kwako leo.
Jamani, mtoto utakuja kuniua wewe.
Nataka nikufurahishe leo.
Eti? Nitaenjoy sana. Kuna mtu kama anagonga.
Nani? Unaenda wapi?
Narudi. Si umesikia inagonga muda mrefu sana ile geti.
Sasa uache. Mimi nipo kwa ajili yako bwana, usinifanyie hivyo. Au mwanamke wako?
Ngoja basi. Hapana, mimi sina mke, narudi sasa hivi. Si unasikia hapo kelele wanavyogonga hao. Nakuja. Narudi hapa sasa hivi.
Bosi, mambo yameharibika huko.
Unamaanisha nini?
Bosi, kila kitu kimeharibika. Tulikuwa tumefanikiwa kumchukua Salome, lakini kimetokea kibabu sijui kina sijui kiwizard ni kichawi kichawi.
Alafu
Kofia yake yatoa moto. Kwa hiyo ikawa tumeshindwa.
unasema?
Bosi, yule baba apigiki, anatoa yani kofia yake inatoa moto. Kwa hiyo ikabidi tukimbie. Bosi.
Come on. Umeshindwa kumtia bastola?
Tulikuwa tuoni mbele bosi. Tukatokomea.
Fala gani huyo? Anaharibia mipango yangu. Ngara yuko wapi?
Bosi, babu alipotupiga na moto, kila mtu alikimbia kivyake. Sisi tumebahatika kukutana wawili, ila huyo Ngala hatujamuona tena.
Ngala nimeona akimbia hivi. Tumepishana pale kwenye njia panda ya mzee Yusufu.
Okay. Nendeni mkapumzike.
Sawa bosi.
Nitajua cha kufanya.
Sawa bosi.
Fala gani huyu anataka kuniharibia mipango yangu? Nani huyu? Anakuja kwenye maya yangu, kwenye utawala wangu. Hamjui Kibundila eh? Eh? Fala gani huyu?
Jamani, mimi natoka. Nimepata zangu danga huko nje ya nchi. Kenya. Nataka pia nikatengeneze soko huko. Nataka ikifika muda ni kila mtu hapa anajiuza kimataifa. Yaani ukikosa Kenya basi Marekani. Ukikosa Marekani mara umeenda Chicago. Umetoka Chicago umeenda Canada, mpo. Kwa hiyo naomba niwape maelekezo kidogo. Kama ambavyo mimi ndo nilikuwepo, naomba Zuu na yeye mumchukulie hivyo hivyo, maana majukumu yote namwachia huyu. Kwa hiyo naombeni mumsikilize, naombeni mufuate masharti yote ambayo atawapa Zuu. Nisitaki kusikia tena kidomodomo, si watu wamegombana, si wamefanya nini. Naomba asikilizwe Zuu mpaka pale ambapo nitarudi.
Sawa madam, tumekuelewa. Tunakutakia tu safari njema.
Sasa nadhani mmemsikia naniliu bosi anavyosema. Sio tena ameondoka ngenga kibao. Mteja kaja hamleti pesa kwa wakati. Yaani anavyoondoka bosi alivyoyaacha hivyo hivyo. Sasa wale wake mtu anisumbue. Yaani mnanijua friji yangu aligandishi. Dakika hizi ring ring naita chap kwa. Mpo.
Na nitakapopata hiyo taarifa, kama unajijua ulitoka kijijini, utarudi kwenu kijijini. Bila shaka tumeelewana.
Bosi, kaa nakuona ukirudi huko. Najua mimi sipendagi ujinga.
We.
Halo.
Wakuu, naombeni msaada wenu. Vijana wangu wamevamiwa.
Ni kweli. Ni kweli. Tumeliona hilo. Tunalijua. Hili litakuwa tatizo sana kwetu. Tena litaleta maafa makubwa sana. Huyu mzee ameingia kwenye mji huu, amekuwa tatizo. Na atakuvurugia mambo yako yote, hayatoenda sawa kama usipomwahi. Hakikisha usimalize hata siku mbili mbele. Pambana naye huyu mzee, malizana naye. Atakuwa tishio sana kwako.
Sasa mniambie nitawezaje kupambana nalo hilo? Naombeni mnisaidie.
Unatakiwa ufanye kitu kimoja, Kibundila. Chukua hiyo damu ya huyo mwanamke bikira, wape vijana wako, wamtafute Salome mahali popote pale alipo. Wakishafika pale, Salome lazima atamwita tu yule mzee, kwa sababu atahisi wamekuja kumfanyia kitu kibaya kingine. Yule mzee atakapokuja hapo sasa, wafanikishe zoezi lao, wamwagie hiyo damu. Wakishamwagia tu, nguvu zake zote zitaisha, hatakuwa tena na miujiza yoyote. Hapa sasa kila kitu kwako kitaenda sawa na utarudi mfumo wako kama zamani. Usipofanya hivyo Kibundila, hali itakuwa mbaya sana. Wajibika, fanya hivyo Kibundila.
Nenda kafanye, nenda kafanye Kibundila. Yaani ukichelewa itakuwa ina maafa makubwa sana hilo. Kafanye Kibundila, nenda, nenda Kibundila.
Sawa sawa wakuu. Sijawahi kuangusha kwenye hilo. Nashukuru.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh Kibona.
Nimeanza kuogopa nyumba yangu mwenyewe. Aisee, Kibona kaanza kuwa tishio. Nyumba ya kwangu lakini naiogopa. Hivi nimfanye nini huyu mtoto? Nitamtetea mpaka lini? Nitaendelea kufanya hivyo mpaka lini? Kila siku Maria anagombana na huyu mtoto, namtetea. Muda mwingine nafanya kosa kweli linaonekana, lakini mimi nakuwa kwenye upande wake kwa sababu ni binamu yangu, siwezi kumfukuza. Lakini nitafanya hivyo mpaka lini? Ndoa yangu imekuwa chungu. Vipi nipoteze ndoa yangu kisa Kibona? Haiwezekani. Kuna namna lazima nifanye, na nitafanya nini? E Mungu wangu nisaidie. Pengine ni nguvu za kiroho zinamsumbua. Nashindwa kuamini kama ni akili yake. Haiwezekani, leo mwelekeze hiki, kesho hiki. Visa viishi. Mmelala mara naingia kwenye shuka. Mnakula mara nafanya hivi. Siwezi kusema kama huo ni upendo. Hapana. Upendo sasa umepitiliza. Mwanzo nilikuwa naamini kwamba Kibona labda ni utani na ni upendo tu wa kawaida kama binamu. Lakini kuna kuelekea, hapana, sio upendo. Nikiendekeza ile itavunja ndoa yangu. Yaani muda mwingine mpaka Maria anahisi natembea nawe mtoto. Haiwezekani. Haiwezekani tufikie huko. Yuko sahihi kuwaza hivyo kwa sababu kila muda niko kwenye upande wake. Niko kwenye upande wa Kibona. Mwenyezi Mungu nisimamie. Na je, Kibona nimrudishe nyumbani? Haiwezekani. Shangazi atanifikiria vipi kwamba nimeshindwa kumlea mtoto? Ndugu zangu watanitazama vipi? Ndio napata kujua kwamba kuishi na ndugu au kumwajiri kwenye kazi ni kazi kubwa kwa sana. Kwa sababu hapa ningefanya maamuzi magumu, asingekuwa ni ndugu yangu. Sasa nifanye nini? Naogopa. Hapa naogopa hata kuingia ndani. Nakutana na kitu kingine kipya. Sijui nani atazalisha kitu gani. Ngoja nione. Ee Mungu wangu nisaidie.
Isiyo sawa, Kibona, Kibona.
Utaumia Kibona, eh? Tatizo nini Kibona, mbona unakuwa utulie? Mimi nishakwambia ule ujanja ujanja mwingi wa vigodoro nyumbani kwetu ule, naomba uache. Hapa nahitaji utulivu. Nakuja tu na ndandi hende ndandio ninukia. Umefunzwaje hivyo Kibona?
Kaka, nilikuwa nataka nikupokee,
Sasa kwa nini hujadili na begi unadili na mimi? Unaninukia. Kwa nini Kibona? Mimi nakuja humu ndani nakuwa nimechoka kazini kwangu, nahitaji utulivu.
lakini kaka nilikumisi.
Kuna misije hivyo Kibona, sitaki hayo mambo. Nataka nikuone kwenye wakati ambao ninahitaji utulivu. Nataka nikuone umetulia Kibona, sitaki ule ujanja ujanja, sitaki. Nataka mtu hata akija hapa akuone kwamba una maadili. Ah, kama ingekuwa nimekuja kwenye na rafiki yangu ingekuwaje? Mimi niko ndani kwangu huko chumbani nimetulia. Kwa leo naomba uniache. Sitaki uniite kwa chochote kile, kwa sababu nataka kutulia. Nahisi kichwa kinanigonga, siko sawa, naomba uniache kwa leo. Fanya mambo yako kabisa, umenielewa? Haya, nenda kafanya mambo yako.
Karibu chakula.
Asante. Binti, njoo kwanza. Vipi, mbona unaondoka?
Naenda kule ili niangalie na wateja wengine.
Huko kuna wahudumu wengine huko watawaangalia. Hebu kaa hapo.
Mara nyingi nikiwa nakula huwa napenda kuona totos kama wewe. Unaitwa nani?
Mimi naitwa G.
Oh, G. Jina lako ni zuri kama ulivyo. Hivi G, wewe ni mfanyakazi mpya hapa, maana mara nyingi nikija huwa sikuoni.
Mimi nimekuja hivi karibuni.
Ah. G. Samani, kuna jambo nataka nikuulize.
Niulize.
Hivi ulishawahi kuwa na mpenzi?
Hapana, na sihitaji mpenzi kwa sababu mabinti wengi wenye umri kama wangu wanakatisha ndoto zao kwa ajili ya kujiingiza kwenye hayo mambo. Kwa mimi sihitaji kuishia njiani kwa sababu bado nasoma.
Oh, kumbe unasoma.
Nasoma lakini ndo nimetoka advance naingia chuo. Ndo nipo hapa naungaunga mimi pamoja na mamangu ili nipate hela ya kuelekea chuo kwa sababu sijapata boom.
G, ondoa shaka, hilo kwangu limeisha.
Yameishaje?
Namaanisha kwamba ukikubali kuwa na mimi usiku wa leo, basi kila kitu kitakuwa kimeisha.
Usiku mmoja?
Ndio G. Kwamba ukikubali mimi na tukafanya mapenzi, nitakupa shilingi 500,000. Basi kila kitu utakilia.
Lakini mimi naogopa. Sijawahi kufanya hayo mambo.
G, ondoa shaka. Hivi hayo ni mambo madogo sana, tutafanya taratibu, haitasumbua.
Lakini naogopa. Ila leo nitakuja, lakini hatutafanya chochote. Nitakuja tu kuangalia kwako.
Hamna shida, G. Ila ili uniamini mimi, leo nitakupa 200,000.
200,000?
Ndio, 200,000 G.
Basi twende sasa hivi.
Ah. Pole pole, sio sasa hivi. Si unajua mazingira haya, kila mtu anaona, ataona ametoka na huyu. Sikia, nitakucheki mida mida, we nipe simu nikuachie namba yangu. Yeah. Wewe ni cheki mida.
Nitashukuru sana kama utanisaidia.
Usijali, usijali G. Sawa, wewe kaendelee na kazi zako tu hapo.
Haya, asante.
Haya, poa.
Nini?
Oh yeah.
Sio jinga basi na. Nini? Eh?
Unaona nini?
Hapa kunifinya. Subiri ngoja. Chomoa hapo. Unachomoa hapo. Anza kunibembeleza mwenyewe. Unachomoa hapo. Ah, Kenya.
Wewe. Unaingia chumbani bila hodi?
Kuna shida gani Kibona?
Simu ya wifi. Wifi simu yako ilikuwa inaita, imeita sana, yani imeita imepiga kelele. Huyo mtu alikuwa anakupigia kaona upokee. Akakutumia message kasema amekumisi. Yaani watu wapo kwenye ndoa lakini bado wanatumia message za kumisiana.
Amekumisi? Eh? Hebu.
No, mbona hamna message yoyote hapo?
Umeifuta kaka, atakuwa kaifuta. Message nimeiona kwa macho yangu mawili. Mtulie kwenye ndoa zenu. Uhuni tukoga.
Jamani, yani simu nimepewa. Nimetoa tu password, nimefuta hiyo message.
Usitaki kujifanya kwamba ni mjanja sana. Kibona sio chizi yule. Kusema ameona message za kumisia kwenye simu yako. Hajawahi kuchizika katembea uchi. Kuna vitu ambavyo vinaendelea, si ndio?
Mume wangu niamini mimi.
Acha kuongea kabla nitazalisha ugomvi hapo, utashindwa kuuzima.
Boss, mzigo huu hapa huu.
Safi sana. Pigisha magoti chini hapo.
Piga magoti.
Ufungue.
Tulia.
Msinifanyie hivyo.
Tulia.
Sikeke.
Naam boss.
Mwache. Umefanya kazi nzuri sana.
Sawa boss. Sawa boss.
Wewe nenda Kalebata, sawa eh?
Sawa boss.
Nitakutumia hela kwenye simu.
Sawa boss.
Umefanya kazi nzuri sana. Wewe niache mimi.
Sawa boss.
Basi mwaje. Maskini yangu wewe. Mtoto mzuri. Eh? Umewezaje kujitunza hivi na bikra mpaka leo? Eh? Mtoto mzuri. Umewezaje kujitunza? Safi sana. Hakika wewe ni bikra kweli, nimekubali. Ah. Piga magoti chini. Piga magoti chini. Wakuu, nimwaleteni kafara hiyo kama mlivyoniagiza. Najua mnanikubali. Waga na tii maagizo yenu kwa wakati. Kwa ina matumaini makubwa sana mtanipa nguvu niitawale hii dunia. Mendo Kibondera,